Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na msikilizaji wa Rock FM, nakukaribisha sana katika kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tupo katika somo la 13, tunahitimisha robo ya kwanza ya mwaka 2022 tulipokuwa tukiangalia kitabu cha ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho, na somo la leo linasema upendano wa ndugu na udumu. Naamini utabarikiwa sana na somo la leo ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyo ada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, ukiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Asante mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuandalia kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Mika atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru na kukuhimidi kutupatia fursa nyingine ya kutafakari maandiko yako. Tuwaomba ututakase na ututumie kama vyombo vyako. Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ya lile neno lilokusudia kwa uwezo wa Roho wako likapate kuwa baraka kwake na kumwandaa kwa ajili ya kuandamana nawe na kwa ajili ya umilele, katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Amina. Ninakushukuru mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, kwa haraka unapoitazama sura ya 13 ya kitabu cha Waebrania, leo tunazungumzia nini?
Nakushukuru mwenyekiti, ninashangilia jinsi ambavyo tumebarikiwa katika kitabu cha Waebrania robo hii.
Ndiyo.
Na mmoja hivi karibuni alikuwa anatukumbusha kile ambacho mkufunzi wangu, mwalimu wangu fulani aliwahi kutufundisha, namna sura zote za kitabu cha Waebrania zinavyopelekana katika ngazi. Ukiangalia, sitaenda kwenye kila moja, lakini sura ya kwanza ilianza kusema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Sura ya pili ikaanza kwa hiyo imepasa kuiangalia zaidi hayo yaliyosikiwa tusije tukayakosa. Sura ya tatu ikaendelea ikasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito huo wa mbingu. Inaendelea hivyo mtiririko wake. Kwa nini naanza hapo? Ni kwa sababu unapoenda nayo kila sura inasema basi inakuwa hivi na hivyo, una shauku ya kuona kinachofuata. Jinsi ambavyo kila sura inaonyesha muunganiko na sura iliyotangulia na kile kinachokuja baada ya hapo. Mwisho sasa, sura ya 13 inaanza kwa upendano wa ndugu na udumu.
Na udumu.
Yaani baada ya haya mambo yote, ikianzia kabisa kwenye sura ya kwanza iliyotuonesha mwana, Mungu alinena nasi kupitia kwa mwana, na jinsi ambavyo tuna tumaini letu katika mahali patakatifu kupitia kwake. Tunajifunza tunapohitimisha katika sura ya 13 mambo kama sita ambayo yanatajwa. La kwanza kwamba kuna kuonyana ili neema ambayo tumefunuliwa isipungue, neema ya Mungu. La pili, tunaambiwa juu ya kufadhili wageni. Katika sura ya 13 pia tunaambiwa juu ya kuwaendea waliofungwa na walioonewa au waliodhulumiwa kama hivyo. Lakini jambo la nne ni kuheshimu ndoa. Jambo la tano kuepuka tamaa. La sita linalotajwa ni kuwakumbuka na kuwaheshimu viongozi wa kanisa. Viongozi wa kanisa, lakini pia ni bayana, huo ndio muktadha wa awali, na tupelekea pia kuheshimu viongozi wa jamii na kumwombea hata mtume au Mtume Paulo ambaye ndiye mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania. Kwa ufupi, fungu letu la kukariri limekitwa pia katika kichwa cha habari au kichwa cha habari kimetolewa kwenye fungu la kukariri. Waebrania 13 aya ya kwanza isemayo upendano wa ndugu na udumu. Haya yanafanya au yanakuwa kama vielelezo au viashiria vinavyoonyesha upendo wa ndugu kwamba upo.
Nakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa utangulizi huo mzuri katika somo letu la leo, upendano wa ndugu na udumu. Mchungaji Mika, sasa tunaweza kusemaje suala la kuwafadhili wageni na jinsi lilivyofanyika katika kanisa la awali?
Na linaonekanaje na tunawezaje kuliboresha hilo kanisani kwetu leo?
Asante mwenyekiti. Nimependa namna pasta alivyo tuanzishia somo la leo juu ya upendano
Wandugu.
Wa ndugu.
wa ndugu na udugu. Ni pale mwanzo anaonyesha kwamba ameshawaonyesha kwamba sasa wanaingia kwenye ufalme usio tikiswa,
Yesu.
Yeah.
na anahama kutoka kuwazungumza kama watu tu wenye uhusiano na Yesu, anawatazama kama familia na kama familia ya watoto wa Mungu. Kwa hiyo anataka waishi kama familia, na ndiyo maana anatumia neno hili la upendano wa ndugu, kama watoto wa familia moja. Labda kwa sababu Waswahili wanasema damu ni nzito kuliko yani, kwa hiyo ndugu wanakuwa na uhusiano wa damu.
Maji.
Hata awe mkorofi kivipi ni ndugu. Kwa hiyo mkazo unawekwa pale, na sisi tumekuwa wana wa Mungu, na kwa hiyo tu ndugu. Tu ndugu wa damu ya Yesu. Na kwa kweli inafurahisha kanisani. Kanisa likikaa kabisa kama lilivyo, unaona ile hisi ya kwamba kabisa ni ndugu kabisa. Nyakati zingine hata kwa nguvu kuliko ndugu wa damu. Na ndivyo tulivyo. Sasa moja ya vitu ambavyo Paulo anavikaza katika huu upendano wa ndugu, pastor ametusomea vingi pale, kimojawapo ni kuwafadhili wageni. Kuwafadhili wageni sio tu kwamba kuwatendea wale ambao sio Wakristo, lakini pia wageni kwa maana ya watu wa nyumbani mwao, kutopuuza. Yani hoja inayowekwa hapa si kwamba walishindwa kuwakaribisha, lakini wanaombwa wasipuuze jukumu hilo, wawakaribishe na kuliwekea mkazo. Labda ndiyo maana mahala fulani kwenye Waebrania hiyo hiyo 13 mstari wa 2 anasema wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua.
Kujua.
Hii huwa inanikumbusha kale ka mfano ka shuleni kale. Sio ka shule, mimi sijui kana nadhani kile ni kielelezo cha viwili vile vielelezo. Kimoja cha yule mwalimu aliyekuwa anafundisha juu ya sio mwana mpotevu, Msamaria, na akawaambia kuna mtihani, lakini wanapita njia fulani. Kuna mtu ambaye alikuwa mhitaji, alitarajia aone watakavyomhudumia.
Hudumia.
Wote walipita pale, lakini wanawahi mtihani. Na katika ule mtihani sijui kama kuna mmoja aliufaulu, sikumbuki vizuri, lakini mtihani ule ulikuwa ni yule mtu aliyewekwa pale njiani.
Yeah.
Na mfano mwingine ambao nadhani ni mfano tu, kuna mtu anasema alipatana na Yesu amtembelee, alafu wakapatana saa juu ya alama, saa 9, natoa mfano. Ile saa ilipofika, mtu mmoja mchafu, mzee mzee, yani hafai, hana mvuto wowote ule, kafika. Na yule mtu kweli kafungua mlango, kashaandaa nyumba kwa ajili ya Yesu. Sijui alitegemea Yesu ajeje. Na anapotoka, anachokutana, anapomuona yule, wewe unataka nini? Hebu toka haraka, kuna mgeni anakuja. Sijui alimpa maji, sijui hata hakumpa, lakini alimfukuza ili asimharibie kwanza. Na hisi ilikuwa rahisi hata kumwambia njoo baadaye, saa hizi nina mgeni.
Yeah.
Alafu baadaye Yesu akutokea na akamlalamikia kwamba hakuwa mwaminifu, akamwambia nilikuja ila ulinifukuza. Yesu anataka tutumie yale maneno ya Yohana kwamba huwezi kumpenda Mungu usiyemuona wakati unashindwa kumpenda ndugu unayekaa naye.
Ukamchukia jirani yako.
Kwa hiyo kama ishara, kuna sehemu kadhaa zina mafungu ambayo yanakaza hili jambo vizuri. Moja ni hiyo, lakini pili ni ile inayoitwa golden rule.
Mathayo 7:12.
Mathayo 7:12 inayosema lile utakalo utendewe na watu
Basi mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo.
Na wewe ulitenda hivyo hivyo.
mtendee vivyo hivyo, mtendee wema kwa kama ndugu, kwa sababu sisi hao watu wote ni watu wa Yesu na waliumbwa naye na amewakomboa hata kama wengine hawajampokea. Kwa hiyo anasema wengine kwa kufanya hivyo wamekaribisha malaika. Labda alikuwa anazungumzia Ibrahim na Lutu pia. Ibrahim ndo alikuwa ameketi, mara akaona jamaa watatu wanakuja, akawakaribisha. Hakujua. Hakujua, hakujua, lakini akawakaribisha, akawachinjia. Wengine wametumia hilo fungu kuhalalisha ulaji wa nyama vizuri. Ukiwaambia nani ya nyama wanafikiri kwamba Yesu alichinjiwa, maana alikuwa katika wale lakini alikuwa kama binadamu. Kwa hiyo akakaribisha wageni wa mbingu bila kujua. Na hata mimi naamini kuna nyakati Mungu hutuma watu wake mahususi kwa ajili yetu, hata kama asingekuwa mgeni kabisa kutoka mbinguni.
Yeah. Yeah.
Kwenye kitabu kile cha Lulu
Za uzima.
Uzima.
za Uzima, kuna mahala panasema Mungu hujibu maombi ya wahitaji kupitia kwa wale watu ambao, yani wale ambao ni disabled, wasio na uwezo,
Yeah. Yeah.
kupitia kwa wale wazima.
Mm-hmm.
Kwa unapolima akabariki shamba lako, yule mtu fulani ambaye anamuomba Mungu, naomba chakula, jibu lake linapatikana kupitia kwako.
Ya shamba lako.
Mm.
Lakini kinachokazwa hapa ni ile tabia ya kuwajali na kuwaona kama ndugu na kuwatendea kwa tabia ile ya Kikristo.
Mm-hmm. Mm.
Si wageni tu, lakini pia kuna fungu jingine kwenye Biblia inasema asiyewapenda wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini.
Ni mbaya kuliko asiamini. Mm.
Kwa hiyo utaona ni kudhihirisha tabia ile ya upendo wa Kristo katika maisha yao na kwa wale wanaowazunguka, ili wale wageni wajifunze juu ya upendo na ukuu wa Mungu wamfuate.
Yeah.
Ameifafanua kwenda kwa walio gerezani pia, kwamba walio gerezani kwa wakati ule, kama ulienda kuwaona katika hali kama hiyo, ilionekana kabisa kwamba umejenga uhusiano nao, umewathamini, wanaweza kuona kama ndugu. Sasa hapa tunazungumzia walio gerezani, lakini kuna watu ambao ni wako katika hali ambazo sizo, ambao ukimwendea hata anasema ha, na wewe umekuja, yani sikustahili kabisa hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wanaona tabia ya Mungu ikidhihirika kupitia katika matendo hayo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Paulo anawakumbusha wao kwamba pia wamo katika mwili na wanapaswa kuwatendea wenzao, kufunua tabia ya Mungu kwao, hasa kwa kuwahurumia wale ambao ni wahitaji na wale ambao kwa kweli wako katika mazingira ya changamoto, na naliona kwamba hilo linafunua tabia ya Mungu, litawatendea mazingira ya kuona kwamba Mungu anawajali kupitia kwa watu wale.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo wa kina. Mchungaji Tuvako, sasa huduma zetu kwa walio magerezani kama ambavyo amezungumza Mchungaji Mika zinapaswa kuwa na mtazamo gani na tunawezaje kwa uhalisia kufanya nini kwa waliofungwa?
Mm-hmm. Nakushukuru mwenyekiti. Ninapenda jinsi ambavyo pasta ameongea tayari juu ya kuwajali watu wa Mungu, na ninaguswa na maneno yaliyotumiwa katika muktadha wa somo letu juma hili. Moja ni juu ya hawa ambao wanatajwa kwamba waliwekwa gerezani ndio, lakini waliodhulumiwa. Nikajiuliza, waliodhulumiwa ni nani hawa ambao wamedhulumiwa? Kwamba kwanza wapo waliowekwa gerezani. Unapoangalia, labda nisiache kunukuu kama ilivyokaa kwenye sura ya 13 aya ya 2 ya Waebrania.
Ndio.
Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wanakaribisha malaika pasipo kujua. Kumbukeni aya 3 pale.
Wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili. Nikafikiri tu mwenyekiti, ni rahisi kufahamu na kujitambulisha au kujihusianisha na waliofungwa kwa muktadha wa waliofungwa kwa sababu wamekosa, si ndio? Ndio maana wako gerezani.
Ndiyo. Mm.
Kwa muktadha huo tunaweza tukasema hata kama ni kwamba ninamfikia, una mtazamo wako katika kuwajali watu wa hivi, wewe uliye muumini, ni kwamba katika kuonesha upendo wako kwao unamsogeza kwa Yesu. Kama kuna kosa alilolifanya ataliungama na kulitubia. Kama kuna ukweli ambao alikuwa haujui ataukubali kupitia kwa ujumbe unaompelekea, na ikiwezekana kwa kweli, na ndiyo furaha ya kilele, abatizwe na kumkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wake. Lakini waliodhulumiwa ni kwamba hawana kosa. Na kwa kweli katika muktadha wa somo la leo anataja majina. Anasema kama nani katika ukurasa 150, anasema inatoa mwangwi kwa mfano wa Musa. Anasemwa hapa kwamba aliyeona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Ninajua baadaye tutaona katika somo la juma hili swala la viongozi, lakini ninachokiona hapa kabisa mwanzoni hapa ninapolisemea hili kwa ufupi tu ni kwamba hatupaswi kuwaendea walio magerezani tukiwa na mtazamo wa kibaguzi. Tunawaendea kama walivyo, kama Mtume Paulo anasemavyo, ni kama tumefungwa pamoja nao.
Nao.
Na katika hilo tufanyeje? Nadhani swali lako lilikuwa kwamba tufanyeje sasa.
Mm.
Ninamshukuru Mungu kwamba kanisa la Mungu lina utaratibu wa kuwaendea watu katika magereza. Lina vitengo, lina huduma maalum hata za kichungaji kwa ajili ya kwenda kuhudumia wale ambao wapo katika magereza. Na hivyo watu walio waumini ambao wangependa kujiunga katika huduma hizo wanakuwa huru kujiorodhesha katika kundi la wale wanaokwenda kutoa huduma hizo. Wanaweza kupata vitu kutoka kwa waumini wengine, kwa sababu gereza sio kila mtu anayeruhusiwa kwenda kule, na kwa utaratibu maalumu wanaenda wanaoruhusiwa.
Mm.
Ila ninapendezwa na ukweli huu kwamba kwa kadri Bwana ambavyo amekupatia fursa, onesha kwa vitendo kujali hawa walio magerezani, hawa watu ambao wanaonekana kuwa wametengwa na jamii, watu ambao wanaonekana kwamba wakati mwingine wamehukumiwa na jamii. Jamii imewaona hao hawafai na imeweka mstari fulani. Na anasema kwa kufanya hivyo mnatimiza lile ambalo ndio agizo lake, upendano wa ndugu.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, Mtume Paulo anaonya kwa namna gani dhidi ya maovu makuu mawili yanayoonekana kuja dhidi ya upendano wa ndugu?
Asante mwenyekiti, nafikiri umeiuliza vizuri maovu makuu mawili yanayokuja dhidi ya upendano wa ndugu.
Mm.
Mkazo ni kwamba sisi ni ndugu na tuishi kama ndugu, tudhihirishe upendo kama watoto wa baba mmoja. Lakini haya mawili yalikuwa tishio. Moja linalotajwa ni tamaa na zinaa.
Mm.
Tamaa ni moja, alafu jingine ni zinaa. Tamaa ni bila shaka ni ile ya mali ambayo mahala fulani Paulo anasema shina moja la mabaya ni kila namna ya kupenda fedha. Hata leo watu ni rahisi kusema yani fedha ndio kila kitu. Wanahitaji ukiwa na fedha unaweza ukaenda popote, ila wanamaliza isipokuwa mbinguni. Unaweza ukanunua chochote bila shaka isipokuwa uzima.
Mm.
Kwa hiyo kuna isipokuwa mwishoni. Na kwa wengine, yani kwa ajili ya fedha wako tayari kufanya chochote. Na hili ni jambo la ajabu sana, wako tayari kufanya chochote.
Na iko hivyo, dunia yote inatafuta fedha. Nadhani ni changamoto kwa watu binafsi, ni changamoto kwa familia, changamoto kwa mataifa. Kwa ajili ya fedha ikionekana kuna mafuta kwa mfano yako mahala, afu nchi fulani inasogea sogea, hapo na watafuta. Wanaweza kushughulika na wewe haraka sana. Mtume Paulo anatukumbusha kwamba Mungu angependa tujue kwamba yeye ndiye anayetuangalia na tukimtegemea na kufanya anavyosema tutapata mahitaji yetu. Kama anataka tutoe zaka, tutoe. Tutoe sadaka, tutoe. Tusaidie wahitaji, tufanye. Wala tusiwe na shaka. Kama anataka tufuate haki, tusitafute rushwa, tufuate. Hata kama inaonekana haki inagharimu sana, twende nayo. Maana hata hivyo uangalizi wa maisha yetu haupo katika hizo. Yeye mwenyewe ndiye anayetuangalia. Atatupigania. Hata kama nyakati zingine inaweza ikaonekana ukisimamia haki unaweza ukapoteza kazi, poteza. Hiyo fedha kama ndio ya hivyo. Kuna mfano wa mtu anasema aliendewa na mtu kwa ajili ya rushwa. Akawa anataja, anataja, anataja. Alipofika mahala fulani, yeye jamaa anamwambia, yani anamwambia mimi nitakupa nani? Yule anamwambia nimeshakwambia siko interested na nani. Akaendelea, akapandisha dau. Ilipofika mahala fulani, yule bwana akamfukuza. Baadaye mtu baadaye akamwambia, aisee wewe ni mgumu eh? Yaani umeikataa hata kile kiasi. Mwenyewe anasema sio kwamba nimekataa, ila ulikuwa umekaribia ambapo ungetaja tu ningeshindwa kuvumilia. Kwa alipoona kwamba hii huyu akiendelea nitakubali sasa hivi, akamfukuza. Na kwa hiyo nikajaribu kako hapo. Na utaona kwamba ukimudu hapo, yani ukatenda haki katika mambo ya fedha, acha kuiba, acha kutumia njia zisizo halali kupata, kutoa zaka na sadaka, kusaidia wahitaji, kuchangia kazi ya Mungu. Unachosema ni kwamba ingawa ni kweli fedha inaonekana kuahidi, lakini Mungu ndiye anayeshughulikia.
Amina.
Amina.
Kama aliongoza Waisraeli toka Misri kwa viatu vile vile mpaka wakafika miaka 40 wao wanatembea hivyo, ana uwezo wa kuleta fedha. Kama alimwambia Yesu alisema kavue samaki afu uchukue fedha mle ndani, ana uwezo wa kuzileta kwa namna nyingi. Na tuna mifano mingi. Tuna mifano mingi. Hata hapa najizuia kutoa mfano ambao wa mtu aliyekuwa Mungu kwa muujiza amefanya njia ipatikane kupata fedha. Lakini kwa hilo ni moja. Tusikumbwe na tamaa ya fedha tukaacha kwenda kusali kwa sababu biashara inauza zaidi siku ya Sabato. Na kwa hicho ni kitu kimoja. Lakini cha pili ni zinaa. Na hapa ametamka moja ya mafungu mazito sana kwenye Biblia. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, malazi yawe safi, maana waasherati na wazinzi Mungu atahukumia adhabu.
Ndio. Adhabu.
Hapa anazungumza juu ya mwongozo wetu umetamka kwamba anapozungumza juu ya uaminifu wa ndoa hapa, anataka wanandoa walinde kiapo cha ndoa, wawe waaminifu.
Amina.
Anataka wasikimbie kwenda kutafuta talaka. Yaani amekuudhi tu, unaona hamna nani. Wabaki, wavumilie, walinde uimara ule wa ndoa. Katika mwongozo wetu anasema kwamba jambo pekee linaloidhinisha ndoa kupewa talaka ni kama zinaa imefanyika na imeshindwa kuvumiliwa. Kwa hiyo utaona kwamba hapa anazungumza kwamba viapo vya ndoa vilindwe, wasifanye ngono nje ya ndoa. Na amelizungumza hili. Mwongozo wetu unaonyesha kwamba wenzetu hawa walikuwa kidogo holela. Nilikuwa naangalia mafungu mengi yaliyotolewa katika mwongozo wetu. Yana moja lina yote yaliyoandikwa katika siku ya Jumatatu yanataja juu ya zinaa na athari zake. Zinaa.
Moja ya mafungu hayo linasema kuna wakati Paulo aliandika kwamba amesikia juu ya zinaa isiyo ya kawaida ikitendwa miongoni mwao. Na niliwahi kufuatilia hiyo zinaa isiyo ya kawaida ilikuwaje. Yaani ni ile walikuwa wanatembea mno, yani nikitumia kutembea ni Kiswahili cha kufanya mahusiano ya kimwili.
Ya kimwili. Mm.
Yaani baba anatembea na huyu binti leo, kesho mtoto anatembea naye. Sasa akaona wamekuwa hata zaidi ya wanyama.
Mm.
Yaani baba anatoka, yani sasa inaweza ikawa wote tu mko which means mmoja anaweza akavuruga nyumba yote.
Mm.
Na jambo lile linaathiri sana mahusiano.
Mm.
Kama lilivyokuwa lile la kwanza la fedha.
Mm.
Hili la kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda utembee na mke wake kwa mfano.
Mm.
Hilo tu linavuruga ndugu, linavuruga kabisa. Lakini si hivyo tu, hakuna mtu pia ambaye angependa ni mzazi asikie unatembea na binti yake.
Mm.
Mtoto amepelekwa tu kusoma, anasikia tu tayari fulani anatembea naye.
Mm.
Na yani kwa namna yote ile linavuruga tu, yani hamwezi kutazamana vizuri.
Mm. Mm.
Hata Waswahili walitoa neno wakasema mke wa mtu nini?
Sumu.
Sumu.
Mm.
Neno zito eh?
Mm. Mm.
Yani sumu maana yake utakufa.
Inaua.
Utakufa. Mm.
Kwa utaona kwamba hiyo yote inaeleza kiwango cha maumivu au mfarakano unaoweza kuletwa na ule uhusiano wa ngono.
Mm.
Kando ya kusema Mungu amekataza.
Mm.
Kando ya kusema Mungu amekataza, yani yenyewe inavuruga kabisa yale mahusiano.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukasema haya ni miongoni mwa mawili yaliyokuwa yametajwa na Paulo yakisema kwamba yasisikike miongoni mwa watu wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa uchambuzi huo wa kina. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, ni somo la 13 hili, upendano wa ndugu na udumu. Ndivyo tunavyohitimisha kitabu chetu cha ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo, na sasa tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la 13 katika robo hii ya kwanza ya mwaka 2022, somo linalosema upendano wa ndugu na udumu. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Basi ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Mchungaji Tuvako, sasa muumini anaweza kufanya nini kuimarisha mahusiano mazuri kati ya viongozi na wale wanaowaongoza, iwe makanisani au hata katika jamii?
Ninakushukuru sana mwenyekiti kwa swali zuri. Tunapoendelea na upendano wa ndugu katika kilele au vilele vya robo hii nzuri ya kujifunza waraka wa Waebrania,
Ndiyo.
mahusiano kati ya viongozi na wale wanaowaongoza, iwe makanisani au katika jamii kwa ujumla. Ninaelekea katika Waebrania 13 aya ya 7, na pengine nisisome kila moja ya hizi katika ibara hiyo, lakini hadi 17.
Ndiyo.
Inaposema maneno haya, Waebrania 13 aya ya 7, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Nilikuwa nikijiuliza awali juu ya kirai cha kwanza cha fungu hilo, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza.
Ikimaanisha ananena juu ya wale ambao waliwahi kuwa viongozi. Naweza kufikiria wastaafu, lakini zaidi sana nafikiria pia wale ambao hata baada ya kuwa wametumika maisha yao yamekoma. Maana anasema waliwaambia Mungu neno la Mungu, lakini kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Na ndipo anapoendelea na kwamba Kristo ni yeye yule jana na leo hata milele, msishukuliwe na mafundisho mengine ya namna nyingine nyingine na ya kigeni. Lakini aya ya 17 anasema watiini wenye kuwafanyaje?
Ndiyo.
Wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Mwenyekiti,
Ndiyo, Pastor.
mambo mawili yanaingia kwa haraka. Waliokuwa wakiwaongoza, na kwenye aya ya 7 anasema kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Ni Mtume Paulo huyu huyu ambaye katika orodha ya watu wa Mungu wenye imani katika sura ya 11 ya Waebrania anataja mpaka watu kama Samson. Anataja watu, makundi ya watu mbalimbali, na hata ingawa sio kila mmoja katika wale viongozi wa zamani ambao aliwataja Mtume Paulo, lakini naweza kuwakumbuka hata mimi, hata wewe, hata mpenzi mtazamaji na msikilizaji, watu kama Mfalme Daudi, watu kama Mfalme Sulemani, waliowahi kuwa viongozi.
Naam.
Na hivyo basi katika mifano ya hao unaona huoni wakamilifu, unaona wanadamu waliokosea, lakini wanadamu ambao Mtume Paulo anasema mkichunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Hiyo haimaanishi kuhalalisha makosa yao, lakini ikimaanisha yale ambayo yalikuwa ndani yao mpaka katika mwisho ule ukaonekana sasa ya kwamba kwa kweli katika mioyo yao, licha ya udhaifu na upungufu, hawa waliokuwa na fursa ya kuongoza watu wa Mungu, hii ndiyo ilikuwa azma yao. Hata Musa nabii aliyetajwa kuwa mpole kuliko watu wote wakati wake alikosea, lakini mwisho wa mwenendo wake, imani yake inadhihirisha ya kwamba alistahili hata kufufuliwa na kupelekwa mbinguni. Mwisho. Alafu anasema mkishauelewa huo, anasema iigeni imani yao. Hilo ni la kwanza. Ninaona mambo mawili makubwa, lakini hilo ni la kwanza. Hivyo naweza kufikiria katika hilo la kwanza watu wengi, Petro, watu ambao walikuwa na changamoto zao wakawa viongozi, na hitimisho lao la mwenendo linafaa kuigwa. Lakini la pili ni la hawa viongozi ambao wanatajwa wa sasa. Okay? Katika aya ya 17 anaposema watiini wenye kuwaongoza, hasemi sasa juu ya wakati uliopita. Anasema wakati uliopo unaoendelea. Watiini wenye kuwaongoza na muwanyenyekee na kuwanyenyekea, maana hao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Ninapata picha hii mwenyekiti, ya kwamba kumbe muktadha wa awali kabisa Mtume Paulo anaozungumzia ni viongozi wa kanisa. Kabla ya kuzungumzia tu jumuiya na jamii yote kwa ujumla, jamii inayotuzunguka, tunaanzia humu ndani ya waumini, yaani wale ambao wanakesha wakiomba. Hao hawawezi kuwa viongozi tu wa nje, ni waumini, viongozi wenye kutuongoza katika imani, katika masuala ya kazi ya Mungu, katika kanisa la Mungu. Ombeeni wanao waudhi, ndivyo Bwana Yesu alivyosema. Kumbe siwezi mwenyewe, lakini ombea. Hebu fikiri kama kila mmoja katika jamii ya waumini angeombea mchungaji wake, angeombea mzee wake wa kanisa kwa privacy yake, kwa muda wake binafsi, angeombea shemasi, angeombea hivi. Unajua, kama Yesu aliyeahidi ya kwamba ukiwaombea wanaowaudhi, hata wale ambao hajakuudhi lakini moyoni tu umeona umeudhika, ingekuwaje? Tungekuwa mbinguni saa hizi. Vikesi kesi vingine visingekuwepo. Kanisa la Mungu lingekuwa tamu, jamii ingekuwa tamu. Maana kwa njia hii, mwenyekiti, niliona ya kwamba najifunza kwa kufanya hivi na viongozi, Ndivyo tunavyokuwa chumvi ya dunia.
Amina.
Tutakwazwa ndio kibinadamu, lakini kama hatuna la kutukwaza kwa mujibu wa Zaburi, tutawaombea, tutawatii, tutawaheshimu, na anasema wanakesha kwa ajili yetu.
Tawaombea. Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, unafikiri ni kwa nini Mtume Paulo anaonya dhidi ya mafundisho ya namna nyingine nyingine yawezayo kuwachukua waumini?
Paulo anaonya juu ya mafundisho.
Yeah.
Utaona ameshawapa tumaini katika hubiri hili.
Mm.
Unajua hili ni hubiri.
Kabisa.
Naam.
Ameshawapa matumaini ya ufalme ule usiotikiswa, na sasa anawataka waishi kama jamii ya watu wa Mungu.
Mm. Mm.
Na katika mwito wake wa kuwataka waishi hivyo, anataka pia wajilinde dhidi ya mafundisho yaliyo kinyume na ile kweli.
Mm.
Mm.
Maana ndiyo njia ambayo shetani anatumia kufarakanisha kundi la Mungu. Wanakuja mbweha au mbwa mwitu, wanataka kulivamia kundi na kulitawanya. Na kwa hiyo hapa anawatahadharisha.
Mm.
Kitu kilichotajwa zaidi hapa ni swala la vyakula. Kama vyakula, na mwingine anaweza kadhani Paulo anajadili juu ya vyakula najisi na vyakula safi.
Mm.
Mm.
Lakini ukimwangalia katika sehemu zingine, hasa kwenye Matendo, inaonekana Wakristo wa awali walikuwa wameshaelewa hata baada ya ufufuo wa Yesu na kwamba kulikuwa na vyakula safi na vilikuwepo najisi,
Mm.
Mm.
na walijua namna ya kuvifuata. Na ndio maana utaona siku ile Petro anapokuwa anakutana sio Kornelio, analetewa chombo kile, ondoka uchinje ule,
Mm.
Mm.
vilikuwemo vyote. Na yeye alikuwa anakataa kwa sababu alikuwa mpaka wakati huo anajua viko vilivyo najisi.
Mm.
Na utaona hata alipokuwa anahangaika, hivi tafsiri ya ndoto hii ya maono haya ni nini?
Mm. Mhm.
Akaja akaitwa akaenda, alipoona wale watu ambao waliwaona kama najisi na wanapokea roho, akasema sasa natambua
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
kwamba kumbe wale tuliozoea kuwaita najisi sio.
Yeah. Mhm.
Mm.
Kwa hiyo akajua ndoto ile haikuhusu ile, yale maono hayakuhusu vyakula, yalikuwa yanahusu watu.
Watu.
Mhm.
Kwa maana nyingine hakukuwa na mafundisho yoyote yanayopinga kwamba vyakula najisi sasa ni safi, unaweza ukala.
Mm.
Yalibakia kama Biblia ilivyokuwa tangu awali.
Mm.
Mm.
Hoja nyingine ambayo ni rahisi sana kuifikiria ni ile ya Warumi 14
Mm.
ambapo Paulo anazungumza juu ya vyakula vilivyotolewa kafara kwa miungu. Na kulikuwa na mjadala mzito pale Warumi 14, ukisoma haraka unaweza usielewe. Kuna ambao wanaona kwamba kwa dhamira zao hata ukitoa kafara kwa mti, mti hauna shida, yeye anakula tu.
Mm.
Na kuna ambao wanakwazika tu kwamba ili mradi imeshaitwa ni Mungu wake, hiyo tu inatosha.
Mm.
Na Paulo alikuwa ametumia maneno makali zaidi pale.
Mm.
Kwa hiyo utaona maneno aliyotumia katika sura ya 13 mstari wa 9, na labda niyasome tena.
Mm.
Ndio.
Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni,
Mm.
Mm.
maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida.
Mm. Mm. Yeah.
Aina ya lugha iliyotumika ni tofauti na ile anayoitumia juu ya Warumi 14, ambayo pale yuko mkali zaidi.
Mm. Okay. Mm.
Hapa utaona lugha anayotumia ni tofauti. Kwa hiyo mchambuzi wa lesoni yetu anapendekeza kwamba bila shaka hatuwezi kusema vyakula vinavyozungumziwa hapa ni vile vilivyotolewa kafara kwa miungu.
Mhm.
Hata kama haiko bayana, lakini inaonekana kulikuwa na kaida za kidini
Mm.
Ndio.
zilizohusiana na vyakula na usafi.
Mhm.
Labda naweza kaja ile ya Marko 7:7 ile ambayo anasema ile kula bila kunawa.
Kunawa mpaka kiwiko.
Kwa wanafunzi wako wanakula bila kunawa, na hata kama hana maji aweke tone lishuke tu mpaka hapa.
arudishe hivi, basi anapata neema. Au labda kunawa kokote kunakoweza kudhaniwa kwamba kunaleta manufaa ya kiroho. Paulo anataka kuambia hayo ni mafundisho ya uongo. Actually ndio anayotaka wajiepushe nayo. Hao wanaoyaleta wanawadanganya, kwa sababu tunaokolewa kwa neema, na neema hiyo inatokana na ile kafara ya Yesu.
Njema.
Efeso anasema kwamba tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, kwamba Yesu alitufia na tunapoiamini tunapata ukubali, tunapata haki ya Yesu, tunakuzwa katika kutakaswa, na hiyo ndiyo anayosema inayookoa. Lakini ya kudhani kwamba ukinawa namna fulani itakusaidia. Hata nilikuwa nafikiria juu ya leo, maana hivyo havipo leo. Kaida za kidini, labda kushiriki sana meza ya Bwana.
Yeah.
Kafikiri of course Mungu ameelekeza tuitunze, na tukiitunza kuna neema, lakini si kwamba ile kitendo cha kufanya vile ndio kinaokoa.
Mm-hmm.
Sasa hawa walikuwa wanafanya kitu tofauti ambacho hata hakikuelekezwa.
Yeah.
Ni tofauti na ile meza ya Bwana kwa sababu imeelekezwa na Bwana. Kwa utaona kwamba hapa anapozungumza wajiepushe na hizi, ni mafundisho yaliyo kinyume na mafundisho ya neno la Mungu. Na hasa specifically hapa anazungumzia juu ya vyakula, na mkazo ni kwamba neema yao iende, wapate neema kutokana na kumwamini Yesu, na neema ya Mungu inayotuokoa inatufundisha kuacha ubaya, tupate kuishi kwa kiasi, haki na utawa katika ulimwengu wa sasa, kama inavyoelezwa na Tito, ndiyo ambayo inazungumzwa kwamba waifuate. Wazo zima ni kwamba kama kundi la Mungu lijikite katika neno la Mungu, lisisikilize mafundisho yasiyo ya uzima yanayopingana na neno la Mungu. Kuna vifundisho watu wanavifundishaga vinawashawasha. Yaani mtu anasikia kama ni kazuri kusikiliza, kama vile wamegundua ambapo walidanganywa, lakini ukichunguza unaona ni uongo tu, havina mzizi wowote ule.
Haviko okay, yeah.
Kwa hiyo anataka tusimikwe. Na ndio maana namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa lake, kwa sababu ndio maana tunajifunza mwongozo huu, ili watu wasimikwe katika neno, wasichukuliwe na mafundisho mengine yasiyo ya uzima yanayotoka huku na kule na kule.
Amina. Mm-hmm. Yeah.
Tunayapima yote kwa neno la Mungu, na kwa hayo tunasimama. Na Paulo anataka jamii ya watu wa Mungu, ili upendano wa ndugu udumu, wadumu katika neno la Mungu.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, kumwendea Yesu nje ya kambi kama ilivyoashiriwa na Mtume Paulo kwenye hii sura ya 13 ya Waebrania kunamaanisha nini kwa muumini?
Ninakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa sana sana katika kuona jinsi ambavyo katika upendano wa ndugu kuna swala pia la mafundisho ambayo mchungaji Mika ameyaeleza vizuri. Niende kwenye haya ambayo nadhani inaungana na hilo, na sasa ni swala la kauli ya Mtume Paulo, wafanye nini sasa ili ilete maana kwao kuwa waumini, wanafanyaje hilo?
Ndiyo.
Ni kwenye aya zile ya 10 hadi 14 ya Waebrania 13, anaposema tuna madhabahu ambayo wale waihudumiao ile hema hawana ruhusa kula vitu vyake, maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi.
Ndiyo.
Kwa ajili hii Yesu naye, ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango. Aya 13, basi na tutoke tumwendee nje ya kambi, tukichukua shutumu lake, maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Tunatoka nje. Kwa nini? Mambo kadhaa yanatajwa kwa mfululizo hapa. Nje ya kambi kulikuwa na nini? Kwa muktadha wa Kiyahudi ni mahali ambapo kulikuwa na mizoga ambayo ilitokana pia na hizi kafara ambazo zilikuwa zimetupwa nje kule za wanyama ambao walikuwa sehemu yao imetumika katika ibada tayari, lakini ikatupwa nje kule, na wakoma pia ambao walitengwa na jamii ya watu ambao hawakuwa najisi, Wao walikuwa najisi, waliwekwa nje ya kambi. Kule nje ya kambi pia panatajwa kwamba waliokuwa wahalifu, waliokithiri, waliokufuru jina la Yahwe Bwana, waliwekwa huko nje ya kambi. Na hivyo nje ya kambi iliashiria eneo ambalo halikuwa safi, mahali unajisi ulipokaa. Na hivyo katika hali ya kawaida kulikuwa na mkao huo. Lakini ni nje ya kambi ambapo waliohukumiwa walikuwa huko. Na hapa Yesu anapokuja kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, anakubali kuwa ile kafara ambayo ni kama ile wale wanyama waliotupwa nje ya kambi, anachukua hukumu stahiki ya yule anayewekwa nje ya kambi. Na kwa kweli Kristo anaangikwa msalabani nje ya jiji la Yerusalemu kukamilisha ishara hii ya kinabii ambayo inaonesha utendo la upendo kwa wenye dhambi kuwa dhambi kwa ajili ya wale ambao anachukua dhambi kutoka kwao, wanaomuungamia dhambi zao. Na hivyo kwa aibu aliyoivaa akavaa hali ya kuwa najisi, ya kuwa nje ya kambi. Na hivyo kushutumiwa kwa Kristo ndiyo maana yake. Sasa tunapozungumzia kushutumiwa kwa Kristo, tunazungumzia mazingira ambapo yeye amebeba shutuma ya wenye dhambi, na anapobeba shutuma ya wenye dhambi anachukua hilo. Nimalize kwa kusema hivi, mwenyekiti, tunapozungumzia kama ambavyo Mtume Paulo ametumia nenda kwa Yesu nje ya kambi, tunamaanisha na neno la Mungu linamaanisha kumwendea Yesu.
Ndiyo. Amina.
Kumwendea Yesu, kukubali kafara yake kwa ajili yetu. Nisome hii ibara ya mwisho kabla ya mwisho pale anaposema tendo la kumfuata Yesu katika ukurasa 154.
Ndiyo.
Tendo la kumfuata Yesu nje ya kambi ni kitendo ambacho kinamaanisha si tu kubeba mashutumu yake au aibu, lakini pia kumwendea. Kama vile wale Waisraeli waliomtafuta Bwana walienda nje ya kambi jangwani wakati Musa alipoliondoa hema la Mungu toka kambini baada ya pambano la ndama wa dhahabu. Namaliza hapa akisema Paulo anawaalika wasomaji kumfuata Yesu kama mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yao kwa uthabiti, akiwaalika pia kuchukulia mateso yao ya sasa kama adhabu ya kitambo ambayo itazaa matunda ya haki yenye amani. Wanauacha mji uliopotoka wakiutafuta mji ujao ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo. Mchungaji Mika, sasa tunaweza kuwa na viashiria gani vinavyoonyesha uwepo wa upendano wa ndugu kanisani? Na hali hiyo inawezaje kutofautiana na ile ambapo kuna hali isiyo ya kweli katika mahusiano ya ndugu?
Swali la muhimu, huenda Matendo analifafanua vizuri zaidi,
Ndiyo.
hasa kabla ya Pentekosti, jinsi kanisa lilivyokuwa. Biblia inasema watu walikuwa na vitu vyote shirika, walikuwa na nia moja. Walitoa vitu vyao wakaleta wakaviweka pale. Kwa utaona umoja na utaona na ushirika na kujitoa, kila mmoja akijitoa kwa ajili ya mwingine. Niliona kama ukurasa wa 155 ulikuwa unatoa maelezo pale mwanzoni.
Ndiyo.
Nasema baada ya kushukiwa na Roho Mtakatifu, waumini walikuwa wakifurahia uzuri wa ushirika pamoja na watakatifu. Walikuwa wapole, wenye kutafakari, wenye kujikana nafsi zao wenyewe. Walikuwa tayari kujitoa mhanga kwa namna yoyote ile kwa ajili ya ukweli. Alafu katika kushirikiana kwao siku kwa siku, walikuwa wakidhihirisha upendo ambao Kristo alikuwa amewaunganisha nao. Kwa maneno na matendo yasiyokuwa na ubinafsi, walijitahidi kuuchochea upendo huu katika mioyo ya watu wengine. Kwa hiyo utaona hapa ametaja Wapole. Sasa upole nao ni kazi kueleza, yani hawachokozeki kirahisi.
Mm-hmm.
Hiyo Timotheo, Paulo akiandikia Timotheo anasema watu wa siku za mwisho ni wakali,
Wakali.
wasiojizuia.
Yeah.
Unasema tu kaneno kamekosewa kidogo, yani mtafarakana kwa siku kadhaa.
Moto. Yeah. Yeah.
Siku hakuna, wewe nimeshakuona tu. Hey. Lakini hawa ni wapole, wapole.
Yeah.
Yaani hawachokozeki kirahisi, wanatulia. Yaani naitamani hiyo vizuri.
Yeah.
Iko vizuri.
Yeah.
Wapole, wenye kutafakari, wenye kujikana nafsi zao wenyewe.
Uh-huh.
Yaani maana yake ni kwamba wanawatanguliza wale wengine.
Ndio, ndio.
Naam.
Alafu wana
Tayari kujitoa mhanga.
kujitoa mhanga kwa ajili ya ukweli.
Yeah.
Kwa ajili ya kweli wako tayari gharama yoyote inayojitokeza.
Yeah.
Na hivi vinatajwa na kwa kweli vilitokana na Roho Mtakatifu kuwa ndani yao.
Mm.
Ingawa Yohana anasema upepo huvuma ila hujui unakotokea wala kwenda, lakini basi utaona miti ikitikisika.
Yeah.
Na hii nadhani ndio miti inayotikisika kuashiria kuna Roho Mtakatifu.
Yeah.
Watu wasio na ubinafsi, watu wanaotanguliza wengine, wapole, walio tayari kusimama kwenye neno la Mungu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa mazingira hayo tunaweza kusema hivi ni vidokezo
Mm-hmm. Yeah.
ambavyo vinaweza kuwepo.
Yeah.
Wengine huwa wanachanganya, wanadhani ishara ya kwamba kuna Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha.
Yeah.
Sijui sasa hata hivyo ni lugha gani hiyo.
Yeah.
Kwa vyovyote itakavyokuwa, lakini tunda la Roho ambalo limetajwa katika Wagalatia 5 mstari nadhani wa 22, 21, 22 linatupatia picha halisi ya vile vidokezo, na hapa tumegusiwa.
Yeah. Ndio. 21, 22. Yeah.
Kitu kizuri ni kwamba Mungu yuko tayari kutupatia ikiwa tutamruhusu Roho wake atawale.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huenda cha kufanya katika majifunzo kama haya ni kujifunza kujisalimisha kwa Bwana na kuomba ujazo wa Roho ili ule upendo wa undugu ukadhihirike zaidi kwa vitendo.
Yeah. Mm.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa hitimisho hilo zuri. Mchungaji Tuvako, leo tunahitimisha kitabu cha ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho. Kwa ufupi, umsaidie mpenzi mtazamaji na msikilizaji muhtasari wa kile ambacho tumekitazama kwa robo nzima.
Mm-hmm. Nakushukuru mwenyekiti, nimeguswa kuiona habari au waraka wa Waebrania kwa namna tofauti robo hii. Ninamwona Mungu akinena kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo, ambaye ninamuona katika kitabu cha Waebrania huyu mwana akiniumba, akiumba vyote vilivyopo, anasema kupitia kwake aliumba ulimwengu. Na kisha ninaona jinsi ambavyo kwa namna ya pekee huduma mbalimbali Bwana alizofanya kwa ajili ya kutupatia fursa ya kuokolewa, iwe ni kwa njia ya hekalu kupitia kwa wana wa Israeli, iwe ni kwa njia ya kutumia mitume, iwe ni kwa njia ya maonyo ambayo tumeyazungumzia katika sura ya 13, iwe ni kwa njia ya kuwatia moyo, iwe ni kwa njia ya kuwapongeza kwa yale mema aliyoyafanya, iwe ndiyo pia kwa njia ya kutuonesha waliofaulu kama ilivyo Waebrania 11. Kwa kila hatua waraka wa Waebrania umenifundisha na unatufundisha namna ambavyo Kristo yuko katika kazi ya kutuokoa, na hitimisho lake ni tabia inayoashiria kuwepo kwa Roho Mtakatifu ndani yetu.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, msikilizaji wa Rock FM, ndivyo tunavyohitimisha kitabu cha ujumbe wa Waebrania katika siku za mwisho. Na leo tulikuwa tunaangalia somo la mwisho katika kitabu hiki, somo la 13, upendano wa ndugu na udumu. Naamini umebarikiwa sana na somo la leo, lakini umebarikiwa sana na masomo yote ambayo tumeyatazama katika kitabu hiki katika robo hii. Basi Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi.
Kuanzia tulivyoanza robo hii na mpaka sasa hivi tunapohitimisha. Na juma lijalo tutaanza robo mpya, robo ya pili ya mwaka 2022, tukiwa tunatazama kitabu kinachosema Mwanzo. Basi wewe ambaye hujajipatia nakala hii ya kitabu cha Mwanzo, jipatie nakala yako ili tunapokuwa tukijifunza tuende sambamba na Mungu atazidi kukubariki. Basi tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Tuvako atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Mwenye enzi Mungu mkuu, mtakatifu sana, muumba wetu, mwokozi wetu, wewe uliye mpaji wa vyote vilivyo vyema maishani mwetu, tunakutukuza sana. Tunakusifu kwamba katika siku hizi za mwisho, hata katika siku zetu, umetuandikia waraka. Umetupatia ujumbe unaohusiana kabisa na mahitaji yetu. Asante kwa upendo wako wewe uliyetuumba na kisha ukaja kutukomboa kwa kumimina damu yako kwa ajili ya wokovu wetu. Tunaomba ya kwamba ututakase na kutusamehe, utuwezeshe kuakisi huo upendo wa kweli, upendano kati yetu kama ndugu, lakini zaidi sana kuwekwa tayari kwa ajili ya kurithi uzima wa milele ambao umekusudia na umeuandaa kwa ajili yetu. Tunakuomba kwa ajili yetu wenyewe, lakini pia kwa ajili ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mpatie huo wokovu ambao umeukusudia kwa ajili yake anapoamua kwa ajili yako. Asante kwa ajili ya baraka hizi katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Shukuru mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Prince Emmanuel akichanganyia picha Samuel Paul na fundi mitambo wetu Donald Fisco. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akulinde.